Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Hebu njoo hapa kidogo. Ah.
Yes. Very nice.
Kama unaenda church hivi.
Beautiful.
Unajua una vitu fulani hivi, sasa leo sijaviona. Ila fresh. Rudi pale.
Ya Rabi. Mtoto watu wana adabu.
Wewe haupigagi picha wewe? Yeah.
Mimi kwanza mwenyewe mimi camera woman.
Ah.
Yeah.
Na unapiga picha pia?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hauna haja ya kupigwa picha na Bwana Shafii, wewe mwenyewe unajitosheleza.
Kwanza nawajua tabia zao, ndio maana sijataka kumwashia taa.
Tuambie sasa, tuambie hapa. Jamani photographers, hizi ndizo tabia zenu. Wewe uliyeshika kamera hii hapa. Wewe uliyeshika hii kamera hii hapa hii. Uliyeshika kamera hii hapa na hii hapa.
Jobiso.
Hizi ndizo tabia zenu. Twende kazi.
Jobiso.
Kwanza kabisa ukiwa photographer, changamoto nyingi unapitia. Unakuta labda upo kwenye kazi, anakuja mdada alivyovaa. Unajua ukiwa unapiga picha kuna namna ambayo unatakiwa uwepo. Unakuta labda mtu anatakiwa apake mafuta ili picha ionekane clear. Kwa hiyo photographer yeye anabidi ampake huyo mdada ili akipiga picha itoke clear.
Wapake mafuta.
Yeah.
Hey, jamani.
Okay. Kwa hiyo wanapaka mafuta.
Hatari.
Ndio.
Kwa hiyo we bro ni mpaka mafuta. Jina lingine la photographers ni wapaka mafuta. Piga kelele kwa photographers. Ehe. Nyingine.
Kwanza maphotographer ni watu ambao wana drama sana.
Bronze, I see you.
Uongo mwingi sana.
Waongo. Kuna mtu anaitwa Jobiso huyu, akikupiga picha, kupata picha ni mbinde.
Yeah.
Anakwambia bro, na edit. Sasa hivi natoka.
Kwa hiyo sasa
Anakutumia picha ikiwa kwenye laptop.
Ndio.
sasa hivi alafu ndo hivyo.
Sasa hivi anaigusa. Baadaye ukimcheki anakwambia mwanangu internet ka network kako vizuri. Kama vipi sababisha bando? Ah, Jobiso, usifanye hivi. Usifanye hivi. Wana drama sana.
Yeah, ndo hivyo. Kwa hiyo hizo changamoto mimi nimeziona kwa sababu mimi mwenyewe ni camera woman. Pia mimi nakaa na maphotographer. Kwa hiyo hizo changamoto mimi naziona, nazipitia.
Kwa hiyo na wewe unapaka mafuta watu.
Ndio.
Aye. Hapo sasa
Yaani ikitokea.
Kwa hiyo wewe pia hata mkaka akija anataka kupiga picha anafanya photo shoot, wakaka ametuna kifua chake kinahitaji kuonekana, si na wewe pia utampaka mafuta?
Ina depend sasa hapo.
Kwa hiyo nyinyi mkiwa na mahusiano mnaamua kuteua mpenzi wangu wewe utakuwa unapaka mafuta wewe
mnajuana, of course. Unajua raha kuwa na mtu ambaye mnajuana. Kabisa. By the way, amezungumzia hiyo.
na kama
Mimi ni mpenzi wa kuangalia movie Gary B and Divano, whoever. Kuna movie inaitwa Perfect Match. Itafute.
Yeah, nimeiona. I know the movie.
Umeiona? The photographer ndo anachojaribu kukizungumza Sabitina.
I know. Yes.
Yes. Lakini okay, back kwenye mada Sabitina. Wanasemaga watu ambao wanashabiana. Wewe na yeye wote mnajua changamoto za kazi zenu. Ni rahisi kumuelewa, ni rahisi na wewe kukuelewa.
Ndege wanaofanana.
Ndege wanaofanana huruka pamoja. So don't you think it's a good chance ya wewe kuwa na mtu ambaye mpo same career?
Hapana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina wivu. Kwa hiyo yani bora yeye awe na kazi nyingine mimi nisione kuliko awe photographer afu mimi nikawa camera woman. Hapana, sitaki.
Kwa mfano mwanamuziki kama Diamond Platnumz.
Oh my God, oh my God.
Mbona oh my God. Sasa you can't.
I can't, siwezi. Yeah.
Unajua vile anafanya kazi yuko pamoja na wale video queens nini? Eh? Nako sio wala raha tu zimenizidi. Huyu ni mkono mwanamke ujue. Napendwa habibi. Yale matikiti yanapodondoka pale, unajua pale? Eh?
Ndio.
Wewe alivyo vile na amekuhitaji wewe kimahusiano. Utakataa?
Siwezi. Kwanza
Utakataa?
yani In short,
And he's watching the show right now, by the way. Yeah.
Mi siwezi kudate na mwanaume yani famous, no, siwezi.
Huwezi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Haya, fresh. Lakini mwisho wa siku tunazo sifa za wapiga picha. Nimefurahi tumelipata hiyo. Bila kupoteza muda nafikiri tuangalie profile ya pili ya Mr. Right. Je, huyo ambaye ameachana naye alimpaka mafuta? Kwanza walikutana kwa ajili ya kupaka mafuta au la? Lakini ilikuwaje wakaachana? Karibu bro.
Alikuwa na mambo mengi cha kwanza, unaona. Alafu alikuwa sio mkweli, na mimi napenda mtu mkweli, unaona.
Okay. Kwa hiyo uliachana na mpenzi wako sababu alikuwa ni muongo.
Okay.
Ndio, na ajali.
Mara mwisho ni mpaka mnaachana, ni kitu gani ambacho alikudanganya mpaka ukasema hiki imefika mwisho sasa siwezi tena kuendelea kuvumilia?
Tulikuwa tumeenda nyumbani Musoma, unaona.
Kwenu.
Ndio, ana marafiki zake kule. Siku hiyo mimi nimetoka nimeenda Tarime, unaona. Ananiambia anaumwa nyumbani, nimtumie pesa, unaona. Alafu baadaye video za marafiki zangu namuona yuko klabu, unaona.
Unaona?
Okay.
Tushaona. Tuendelee.
Yes, nadhani tumeisikia profile yake ya pili akiwa anaelezea bwana dada ni muongo kamdanganya. Kwa jamani, hizi ni ngapi?
3,
3, 2,
Hizi na hii.
2, 1.
1.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one,